Fikra zako ndio mwezi wako, lakini you don't understand, but you have faith. You are doomed because of lack of knowledge. You are doomed because of lack of knowledge. Find the knowledge, don't accept the knowledge. Tafuta ufahamu, usipokee ufahamu. We are black men. God bestow us wisdom, power and glory. But we deny our power, our glory and wisdom because of education of our oppressor. Our oppressor, the white and the white Arab. White from Western world and the white from there. They called so Middle East, so called Middle East. Every day, every second, I will tell you, there is no Middle East, there is no Middle West, there is no Middle South or Middle North. Only we have one. The world is ours. Our black man stand still like a lion in the jungle. No one, no one can come near to you and threaten you about your life and your knowing and your ancestor. Your ancestor is very, very wise, very knowing. Mungu wao wanasema anajua yote, lakini kuna mengine hajui. Mungu ana hasira. Mungu ameandaa moto kwa sababu yako wewe. Mungu ameandaa pepo kwa sababu yako. Hii pepo wewe huwezi kuipata kwa sababu haipo. Ingekuwepo mzungu asingekwambia kuna pepo. Angeenda kimya kimya kama mwizi wa usiku. Angeingia kwenye pepo wewe ukiwa unapigwa na joto. Pepo ingekuwepo, mzungu asingekuletea pepo. Mzungu asingekupa pepo kwa sababu mzungu hana urafiki na mtu mweusi. Mwarabu mzungu hana urafiki na wewe, na hapa duniani anakukataa. Hivi nileteni ushahidi, mtu mweusi alokaa meza moja akala na Mwarabu chakula mkono kwa mkono, mkono wangu naweka mdomoni na yeye mkono wake anaweka mdomoni kwenye sinia moja. Mwarabu kwake ni forbidden kwa mtu mweusi kuwa na maendeleo. Mzungu kwao ni haramu kwa mtu mweusi kuwa na akili. Na hii ni mipango yao, sio kwa bahati mbaya. Huu ni mfumo uliotengenezwa. Fuatilia akaunti yangu, angalia akaunti yangu, nifuate kwenye WhatsApp yangu 0782 68 23 81. Kule utakutana kwenye WhatsApp yangu, utakutana wewe. Angalia status zangu, usipige kelele. Nitakuwekea status zina ufunguzi wa akili, na ninakwenda kutengeneza grupu wana wa Afrika la kupata mafundisho ya hali ya juu kupitia grupu langu, na kwenda kuwapa elimu za siri ambazo wazungu walizificha chini wakikaa wanazikalia. Nitakwenda kukwambia Queen Amanirenas alipokata kichwa cha general wa Kiroma na kukiweka kwenye ngazi zake, akinapoweka miguu yake kwenye kiti chake cha ufalme. Huyu hakuwa malikia, huyu alikuwa mfalme. Queen Amanirenas. Waulizeni Waroma wanamjua. Waroma walichapwa. Augustus alituma emisari, wajumbe kwenda kwake na kufanya negotiation. Warumi wakaambiwa msikanyage tena hapa. Warumi hawajakanyaga tena kwa Amanirenas mpaka pale walipopata njama za kuwatumia ndugu zake na majamaa zake ili kumwangusha Queen Amanirenas. Queen Nzinga wa Batamba kule Angola akaresist Wareno, akapambana nao Wareno, akaona hawa wanataka kunizidi nguvu, akaingia kwenye imani yao, akawa Mkristo hapo, akawa sera out. Tunawaona walikuwa mashujaa, lakini wengine walikuwa wasaliti. Queen Nzinga alifanya kazi nzuri. Queen Nzinga wa Batamba alitusaliti pale tu alipokubali kutiwa maji na kubeba msalaba wa kifo.
Amina Wazazu, yeye alifanya kazi kubwa hapa na kuongelea habari ya wanawake waliokuwa na akili nyingi, ambao hawa ni watu weusi. Kabla mzungu hajajua kuishi maisha yenye ugunduzi na kusoma, mzungu Mromani ndio mtu wa kwanza, mtu wa pili baada ya Mgiriki. Na Waromani hawa sio wale unaoona leo. Wenye Romani hawa ni mchanganyiko wa watu weusi, mixture ambao tunaita completion color. Hawa ni watu weusi, tunakwambia ni watu weusi walikuwa wanatokea, hao ni Etruscan, eh? Wanajeshi wenyewe wanaita Phoenician. Hawa wote ni watu weusi waliokuwa wanakaa huko maeneo ya Sicily, Sardinia, Florence pamoja na Italy yenyewe pamoja na Rome. Ukienda ukisoma vitabu vya vificho unaona kwamba Napoleon Bonaparte alikuwa the wise black man. Wazungu wameficha vitu vingi sana, na huu ni uhalifu, huu ni uhalifu. Unamjua Alexander Duma? Nenda kasome who is the Alexander Duma, the second general under Napoleon. Hujajua ukuu wa Mwafrika, eh? Unamjua George the Black kwa sababu usomi unapokea. Najua mafounder wa himaya ya England ni watu weusi kwa sababu unapokea. Unajua mafounder wa Habsburg family pale Germany ni watu weusi. Najua hujui kwa sababu unapokea. Unajua kwamba watawala wa Japani, the Black Japanese, hatumuongelei the samurai, hapana, tunaongelea the Black Japanese, the founder of Empire of Japan, eh? The black man, they are powerful, the wise, the very, very, very strong people. But they deny the reality, they embrace the lie. This is not true. This is not good. Don't accept this. Follow your own instruction. Don't follow your way of enemy. Usifuate njia za maadui zako. Don't follow the way of your enemy. Follow the way of your ancestor, your forefather, the founder of your life. Worship not but your ancestor and your master of all. Don't follow the father statement, father religion, father education. Hii elimu yote mnapewa Afrika ni elimu feki. Elimu yote tuliyosoma, hata mimi elimu hiyo niliyosoma ni elimu niliyopewa na wazungu, si nimeikataa. Sasa nasoma elimu yangu mwenyewe. Sasa naendelea kusoma elimu ya ufahamu wangu mwenyewe. Elimu sio kuwa na joho kubwa, elimu sio kuwa na magari na majumba, elimu kuwa na knowledge kubwa, kufahamu ulimwengu. Wewe ni nani, umetoka wapi, utakwenda wapi? Hiyo ndio education. Ndio maana education. Wanakuambia rest, forest, for maana yake kwa rest, kapumzike. Soja maana yake soul die, mwanajeshi aliye moyo uliokufa. Parents, umekodi kwenye moyo mwishi wa maisha ya wazazi wako, baadaye utakwenda kuwa mwenyewe. Hawa ni deceiver ni liars. They know something you don't understand. Follow instruction of your black man. Nasema Ubuntu, Bantu, Afrika ni moja. Africa must unite. We need one government, one currency, one army. Business for our own, bank for our own, Cross our border, no foreigner come to our land. Ubuntu Bantu Otepu, wana wa Afrika. Changapi kwa mdogo wangu?